Umestahili heshima na utukufu. Heshima na utukufu. One more time, mwambie Bwana umestahili. Umestahili heshima na utukufu. Na utukufu. Mbele zako nainama, ninakuabudu, mikono yangu nainua, ninakuabudu.
Tunalibariki jina lako, tunaliheshimu jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa matendo makuu ya ajabu ambayo Bwana umetendea. Libarikiwe jina lako, liheshimiwe jina lako. Sante kwa maana neema yako ni ya kutosha. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi, pokea mamlaka. Sante kwa maana upo na utaendelea kuwepo, katika jina la Yesu Kristo. Tumoja aseme amen. Ili tukomboe wakati tusichelewe sana. Tunamshukuru Mungu na watumishi wa Mungu tuliowatarajia tangu wiki iliyopita wamefika. Sijaona mwanamke aliye hai. Leo bahati nzuri tutakuwa na walimu wetu. Tuna mahusiano ya karibu na wao tangu enzi za marehemu Duma. Maana Duma ndiye alinitambulisha kwao na mimi nikawatambulisha wengine. Kwa hiyo ninaamini kabisa bado wanatupenda na sisi tunawapenda. Nimemwona mtumishi wa Mungu pia yupo. Nimemwona mtumishi wa Mungu Keres yupo, lakini singetamani niongee sana kwa sababu sijui ni nani anayehubiri, ila atakayeletwa na Bwana ni huyo huyo. Basi nichukue nafasi hii kumwalika Mwalimu Keres ili yeye ndiye anajua. Yaani programu zote tunampa yeye mpaka atakaposhuka madhabahuni. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnaweza kuketi. Asante sana Askofu Masawe. Kwa kweli tumekuwa marafiki na tuna kusudi moja tu, kuhubiri Injili. Amen. Asante sana. Ni muda mrefu hatutakuwa hapa, lakini hata Swahili yangu imebadilika. You know, sometimes when you stay away, then you see the good change.
Unajua, wakati mwingine unapokuwa mbali ndipo unapoona mabadiliko mazuri au makubwa.
You know, that good change, you can only see it after a longer time.
Yale mabadiliko mazuri huwa unaweza kuyaona baada ya muda mrefu.
Amen.
Amen.
We are so happy to be here today.
Tunafurahi sana kuwa hapa leo.
This is our home.
Hapa ni nyumbani kwetu,
Yes, and every time we come here, we see things becoming better.
na kila tunapokuja hapa tunaona mambo yanazidi kuwa bora.
Amen. The church is beautiful.
Amen. Kanisa ni zuri,
The administration building is beautiful.
hata jengo la uongozi ni zuri,
And you are beautiful.
hata wewe ni mzuri.
Amen. Praise God.
Mungu asifiwe.
We are still teaching the Word of God,
Bado tunafundisha neno la Mungu,
running the Bible school.
Bado tunaendesha shule ya Biblia.
Staying faithful to the calling of God.
Bado tunabaki waaminifu katika wito wa Mungu.
Amen.
Amen.
In these last days, there are so many winds of doctrine.
Unajua ni nyakati za mwisho kuna upepo mwingi wa mafundisho kila aina.
We hear it from everywhere.
Tunasikia kutoka kila mahali.
And staying in the Word of God, that is the challenge of us, the body of Christ today.
Na kukaa kwenye neno la Mungu, hiyo ndio changamoto ya mwili wa Kristo wa siku za leo.
But I believe there is a revival coming.
Lakini naweza kuona kuna uamsho unakuja.
I see those fires of the Holy Spirit leaping up in different places.
Ninaona ile mioto ya Roho Mtakatifu ikitokea toka mahali mbalimbali.
Believers who are hungry and thirsty after God.
Waamini wana njaa na kiu kwa ajili ya Mungu.
Amen. And our prayer is that today God will use us to lit the fire even more.
Amen. Na leo Mungu ataenda kututumia kuchochea moto zaidi.
That is our prayer.
Na hayo ndiyo maombi yetu.
Amen. Praise God.
Amen. Mungu asifiwe.
Hallelujah. We came with Sister Peace.
Hallelujah. Tumekuja na dada Peace.
Where is she?
Yuko wapi? Sijui ameketi wapi?
She's there.
Yuko kule.
And we have some books.
Na tuko na vitabu pale.
Books that we are selling.
Vitabu ambavyo tunaviuza.
So if you love to read, study the Word of God,
Kwa hiyo kama unapenda kusoma neno la Mungu, kuna vitabu vidogo na vikubwa.
there are small books and bigger ones. But become a reader. Become a reader.
Lakini fanyika kuwa msomaji.
Amen.
Amen.
Whenever you have time, read the Bible, read good books.
Kila ukipata nafasi soma Biblia, soma vitabu vizuri.
Listen to good teaching of the Word of God.
Sikiliza mafundisho mazuri ya Mungu.
Because faith comes by hearing,
Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
and hearing the Word of God. Amen. Praise God.
Amen. Mungu asifiwe.
It is good to see our brother Baraka.
Ni furaha pia kumwona kaka yetu Baraka.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And all of you.
Wote nyinyi.
Amen. Praise God.
Amen. Mungu asifiwe.
So I am not preaching today.
Kwa hiyo sitahubiri leo.
My friend and colleague,
Rafiki yangu na mwenzangu
Teacher Pia, is going to preach today.
pia ataenda kuhubiri leo,
And I believe she is ready.
na naamini yuko tayari.
The Lord has put a word in her heart.
Bwana ameweka neno moyoni mwake.
So let us put our hands together as we welcome her.
Kwa hiyo acha tukusanye mikono yetu pamoja na kushangilia anaposogea.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Nawapenda sana. Asante askofu, asante First Lady of the Church. Tumefika salama asubuhi ya leo. Amen. Sababu Mungu ni mwema, si ndio? Haleluya. Mungu ni na mwaka huu tutaona yeye tu, si ndio? Tutaona vile yeye atafanya. Haleluya! Haleluya! Na kuna zuri na wewe, si ndio? Haleluya! Kila siku, kila asubuhi unaamka, yeye akuna kitu. Amen. Kila siku ni fursa. Amen. Kila siku ni fursa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I just feel his presence in this place this morning.
Naweza nikahisi uwepo wa Mungu asubuhi ya leo mahali hapa.
Hallelujah. Thank you, Jesus, for your grace.
Hallelujah. Asante Yesu kwa uwepo wako.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante. We need you, Holy Ghost, this morning.
Tunahitaji Roho Mtakatifu asubuhi ya leo.
We are in need of the Holy Ghost this morning.
Tunahitaji wewe Roho Mtakatifu.
We are in need of you, Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Tunahitaji.
We are in need of you.
Tunahitaji.
We need you. We need you, Lord.
Tunahitaji. Tunahitaji.
We need you more.
Sababu anatujali, sababu anakupenda, anakupenda na amekuona, amekuona asubuhi ya leo, amekuona familia yako, Shetani ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa katika jina la Yesu. Ile ibilisi ameshindwa hapa Tanzania. Hawezi, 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 hawezi. Tunaifunga kila roho ya shetani ya uongo katika jina la Yesu. Neema inatosha, neema inatosha. But I'm going away. And I'm going to him who sent me.
Nami ninaondoka hivi karibuni.
And many of you, you will ask, where are you going?
Na wengi wenu mnauliza unakwenda wapi?
Where are you going?
Unakwenda wapi?
Because have I said these things to you, your hearts are full of sorrow.
Kwa sababu nimekuwa nikisema nanyi haya kwa huzuni,
Nevertheless, I tell you the truth.
ila ninawaambia kweli,
It is to your advantage that I go away.
ni kwa faida yenu yanipasa mimi niondoke.
For if I do not go away,
Maana kama sitaondoka,
your helper will not come to you.
msaidizi wenu hatakuja kwenu, ila kama nitaondoka,
But if I depart, I will send him to you.
nitamtuma kwenu.
And when he comes, when the Holy Spirit comes upon you,
Naye atakapokuja, Roho Mtakatifu atakapokuja,
he will convict the world of sin
atashuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi
and of righteousness and of judgment and of judgment
na haki na hukumu
and of sin, because they do not believe in me.
na dhambi,
Because they do not believe in me.
kwa sababu
I am in John 16. John 16. In verse number 10, and of righteousness, because I go to my Father.
na haki, kwa sababu nakwenda kwa Baba yangu,
And I see, and you will see me no more.
nanyi hamtaniona tena.
I am in John chapter 16
Nipo katika Yohana 16
and verse number 11.
mstari wa 11.
And it says of judgment.
Na kwa habari ya hukumu,
Okay, let's begin again. Huh?
naomba tusome tena.
Maybe you read from verse number 7 in chapter 16.
Nitasoma kuanzia mstari wa 7, Yohana 16 kuanzia mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
I still have many things to say to you,
Bado ningali nina mengi ya kuambia,
but you cannot bear them now.
lakini hamwezi kuyastahimili kwa sasa.
However, when He,
Lakini atakapokuja
the Holy Spirit of truth, has come, He will guide you into the whole truth.
huyo Roho wa kweli, atawaongoze awatie katika kweli yote.
For he will not speak of his own authority, but he will speak on but whatever he bears, but whatever he hears, he will speak. And yes.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote mtakayosikia atayanena,
And he will tell you the things to come.
naye atawapasha habari ya mambo yajayo.
He will glorify me.
Atanitukuza mimi,
He will take of what is mine
kwa kuwa atachukua iliyokuwa yangu
and declare it to you.
na kuwatangazia ninyi.
All things that the Father are, all things that the Father has are mine. Therefore I said that he will take of mine and declare it to you.
Na yote alionayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
A little while and you will not see me again. A little while and you will see me, because I go to my Father.
Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Then some of his disciples said among themselves, what is this what he is saying to us? A little while and you will see me, and again a little while and you will not see me, because I go to my Father.
Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasema, neno hili asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba.
They said, therefore, what is this that he says, a little while? We do not know what he is saying.
Na walisema, neno gani hili asemalo, bado kitambo kidogo, mnaloulizana ya kwamba nalisema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona?
Most assuredly I say to you that you will weep and lament, but the world will rejoice, and you will be sorrowful, but your sorrow will be turned into joy.
Amini amini nawaambia, nanyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi ninyi mtakapohuzunishwa. Lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha.
A woman, when she is in labor, has sorrow because her hour has not yet come. But as soon as she has given birth to the child, she will no longer remember the anguish for the joy that a human being has been born into the world.
Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Therefore you will now have sorrow, but I will see you again, and your hearts will rejoice, and your joy of the one who will not be taken away from you.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi ninawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu itakuwa hakuna awaondoleaye.
And in that day you will ask me for nothing. Most assuredly I say to you, whatever you ask the Father in my name, it will be given unto you. Until now you have not asked in my name. Ask and you will receive, and your joy will be full.
Tena siku ile mtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to go to chapter 13.
Nataka uende sura ya 13.
And there we see that Jesus, again, he's speaking to his disciples.
Napo pia tunaona Yesu tena akisema na wanafunzi wake.
And they have been used to him.
Na kulikuwa na habari kutoka kwake.
They have been used to him.
Na walikuwa wakiwa naye.
Wamezoea naye, si ndio? They have been working together for 3 years.
Wamekuwa pamoja naye kwa miaka 3, wamemzoea.
They have been eating together. They have been doing everything together.
Wamekuwa wakila pamoja, wakifanya kila kitu pamoja.
Day and night, they have been together.
Usiku na mchana wamekuwa pamoja.
Jesus has done miracles.
Yesu ametenda miujiza.
Jesus has healed the sick.
Yesu ameponya wagonjwa.
Jesus has called Lazarus out of the grave.
Yesu amemfufua Lazaro.
They had seen Tabitha come to life.
Wameona vitu vingi hata akiwa hai.
Hallelujah.
Haleluya.
And now he's saying he's leaving them.
Sasa baada ya hayo yote anawaambia ninawaacha.
Some of them were confused.
Baadhi yao wakachanganyikiwa.
They were like, but Jesus, you are the Messiah.
Wakawa sasa Yesu, wewe ndio Mwokozi.
We were waiting for you to go to Jerusalem.
Tulikuwa tunakungojea twende Yerusalemu.
Some of the disciples, they were like, hey, Jesus, I thought I would be a minister in your government.
Baadhi ya wanafunzi wakawa wanasema, hii Yesu, tulidhani ungekuwa waziri hata katika serikali yetu.
I thought you'd give me a good salary.
Tulidhani kwamba ungetulipa mshahara mzuri.
What do you mean you are leaving us?
Inakuwaje sasa unaposema unaondoka?
How are we going to make it without you, Jesus?
Tutawezaje bila wewe Yesu?
You are the one who is the bread of life.
Wewe ndiwe mkate wa uzima.
You are the one who has the power.
Wewe ndiwe una nguvu.
You are the one that
Kufanya haya yote makubwa.
Oh, yeah. You prayed for us.
Aya.
We went around. We were also doing some outreaches. But hey, Jesus, you are the one that helps us every day.
Tulikuwa tukikimbia tukifanya mikutano nje na kule na kule, lakini wewe ndio uliokuwa ukituongoza.
You cannot leave us now.
Hauwezi kutuacha sasa.
How are we going to be able to make it?
Tutawezaje kufanya haya yote mengine?
And here Jesus is talking to them in chapter 13 and in verse number 31,
Na hapa Yesu anasema nao katika sura ya 13 ya Yohana mstari wa 31.
he says, now the Son of Man is glorified and God is glorified in him. If God is glorified in him, God will also glorify him in himself and glorify him immediately. Little children, I shall be with you a little while longer, and you will see me. And I said to the Jews, seek me. And as I said to the Jews, when I am going, you cannot come. Where I am going, you cannot come. So now I say to you, a new commandment I give to you, that you will love one another as I have loved you, that you will also love one another. But by this all will know that you are my disciples, if you have loved one another.
Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye akamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Now Simon Peter, he said to him, Lord, where are you going? Jesus answered him, where I am going, you cannot follow me now, but you shall follow me afterwards.
Simon Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
Now Peter said to him, Lord, why can I not follow you now? I will lay down my life for your sake. And Jesus answered him and said, will you lay down your life for my sake? Most assuredly I say to you, even before the rooster will crow, you will deny me 3 times.
Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakuambia, jimbi hatawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu.
Believe also in me. In my Father's house there are many mansions. If it was not so, I would have told you. But I now go and prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you will be also. And where I go now, the way you know.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia.
And Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going, and how can we now know the way? And Jesus said to him, I am the way, I am the truth, and I am the life. And no one comes to the Father except through me.
Nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
So here is Jesus.
Kwa hiyo hapa ni Yesu
He is together with his disciples.
yuko pamoja na wanafunzi wake,
And he says, it's time for me to be glorified.
na Ni wakati wangu wa mimi kutukuzwa,
And I am going where you cannot go yet.
nami ninakwenda mahali ambapo hamwezi kuja kwa sasa, ila nitakuja kwa ajili yenu.
But I will come for you. And they say, no, Jesus, wait a minute.
Na wanasema hapana Yesu, subiri kidogo, kwani unakwenda wapi?
Where are you going? And Peter, he tells Jesus, I am not leaving you.
Na Petro anamwambia Yesu, mimi sitakuacha,
I am laying down my life for you.
mimi ninatoa maisha yangu kwa ajili yako,
If it is to die, let me die.
kama kufa acha nife, lakini mimi sitakuacha.
But to me, I'm not leaving you, Jesus. He said, Peter, you cannot come with me now.
Akamwambia Petro, hauwezi kuja na mimi sasa,
But I will go away and I will prepare a place for you.
ila nitaondoka na nitaandaa makao kwa ajili yenu,
And after I have prepared a place for you, I will come back.
na baada ya kuandalia makao nitarudi tena,
Because in my Father's house, it's full of mansions.
kwa sababu kwa nyumba ya Baba yangu kumejaa makao.
I tell you, there are so many rooms.
Ninamwambia kuna vyumba vingi, namwambia kuna nyumba nyingi kule,
There are so many houses there. And I'm going to prepare a place for you, Peter.
na naenda kuandalia makao Petro.
I will prepare a place for you, James.
Nitaandaa makao kwa ajili yako Yakobo.
John, there is a place for you, but it is not ready yet.
Yohana, kuna mahali kwa ajili yako, ila bado kwa sasa mimi ndio ninakwenda kwa Baba yangu na ninaandaa makao kwa ajili yako, ila kisha nitakurudia.
I am going to my Father, and I will prepare it for you. But then I will come for you. A little while, there will be sorrow, and you will wait for me.
Baada ya muda kutakuwa na huzuni, nanyi mtanisubiria, lakini ninarudi tena kwa ajili yenu, kwa sababu ninyi mnaijua njia.
But I am coming back again for you. Because you know the way. How can we know the way?
Tunaijuaje njia?
We don't even know where you are going.
Hatujui hata unapokwenda.
And Jesus is telling them, I am the way, the truth, and the life.
Na Yesu anawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na hakuna yoyote, hakuna yoyote, hakuna dini, chochote
And no one, no one, no one, no religion, nothing, no one except me is the way to the Father, Jesus said.
isipokuwa mimi ndio njia ya kwenda kwa Baba.
When you pray in my name, moja kwa moja, you will be in heaven.
Unapoomba kwa jina langu, moja kwa moja utakuwa mbinguni, utakuwa kwa Baba, nami
You will be before the Father. And I will be your ambassador. I will be your advocate before the Father.
nitakuwa wakili wako mbele ya Baba.
You know, we are living in the last days.
Unajua tunaishi katika siku ama nyakati za mwisho,
And we are his bridegroom. We are his bridegroom.
na sisi ndio maharusi wake, na sisi ndio mabibi harusi wake.
We are his bride. We are his bride. And yeah, we are Bibi Harusi. Hallelujah.
Haleluya!
Amen. And he is our bridegroom.
Na yeye ndiye bwana harusi.
Amen. And I want you to be able to understand this passage of scripture here.
Amen. Nataka uelewe hivi vipande vya maandiko hapa,
Because Jesus was a Galilean.
kwa sababu Yesu alikuwa Mgalilaya.
Amen. He was a Galilean Jew.
Amen. Yeye alikuwa ni
Galilean Jew.
Mgalilaya wa Kiyahudi.
Jewish. Yes. So he was speaking to other Galileans there.
Kwa hiyo alikuwa akisema na Wagalilaya wengine pale,
And he's giving them a picture.
na anawapa sura,
He's giving them a parable of a Jewish wedding.
anawapa mfano wa harusi ya Kiyahudi.
And do you know how the Jewish weddings were done?
Unajua harusi za Kiyahudi zinakuwaje?
The Jewish weddings were done this way.
Unajua harusi za Kiyahudi zinafanyika hivi: kama kijana mdogo
If a young man wanted to get married to a lady, a young lady,
anataka kumuoa binti
in the Galilean setup, the Jewish setup,
katika maandalizi ya Kigalilaya ya Kiyahudi,
first of all, he had to go to the family of the lady, of the young girl.
kwanza anatakiwa aende kwenye familia ya yule binti,
And he had to pay the price.
na kwanza anatakiwa alipe gharama hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
He had to go and pay the price to the family.
Anatakiwa alipe ile gharama kwa familia,
But he was not allowed after that to take his young bride home.
ila baada ya kulipa hiyo mahari bado haruhusiwi kumchukua yule binti kwenda naye nyumbani.
No.
Hapana,
He came there together with his father.
anakwenda pale kupatana na baba yake,
He paid the price for the family,
analipa ile gharama ama mahari kwa Kwa ajili ya yule binti, kisha anatakiwa amwache pale,
for the girl. And then he had to leave her there. He could not marry her yet because he was not yet ready to take her home.
bado hajamuoa kwa sababu bado hajawa tayari kumchukuliwa kupelekwa nyumbani.
Why?
Kwa nini?
Because he had to go to his father's house
Kwa sababu anatakiwa arudi kwa baba yake yeye na aandae makao
and prepare a place for her to live with him.
kwa ajili ya kuweza kuishi na huyo binti.
Tuko pamoja hapa.
Tuko pamoja?
So he went to pay the price.
Kwa hiyo alikwenda kulipa mahari ama gharama, na yeye anarudi nyumbani,
Then he went home, and there he started now to prepare a house where he would live with his wife.
kisha anaanza kuandaa nyumba ambayo ataishi na mkewe, naye anafurahia.
And he puts a, you know, he builds the house, he puts the roof, he puts the dirisha na mlango, everything.
Na unajua anajenga, anaweka paa, anaweka madirisha, milango, kila kinachohitajika.
And then he is there waiting.
Kisha anabaki kusubiri,
But he could not go back and get his bride
lakini bado hawezi kurudi na kumchukua bibi harusi wake
until his father will give him ruhusa.
hadi baba yake ampatie ruhusa.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja?
So he's there waiting together with his father.
Kwa hiyo yuko pale pamoja na baba yake wanasubiri.
Daddy, can we go today?
Dadi, tunaweza tukaenda leo baba?
Subiri kidogo.
Hapana, subiri.
Wait.
Subiri.
I am the one to make the decision.
Mimi ndo natakiwa niamue.
So he's there.
Kwa hiyo yuko pale.
And he is also together with his best man.
Yuko pamoja na msimamizi wake wa kiume.
And they are waiting for the father to give a go-ahead to the son to go and pick his bride.
Wote wanasubiri ili baba atoe ruhusa kwa mwana kwenda kumchukua mkewe.
And sometimes, when you less expect it,
Na wakati mwingine wanayotarajia,
when you less expect it,
ukitarajia kidogo,
when you do not expect it, that's when the father will tell the son.
unapokuwa humtarajii, hapo ndipo baba anamwambia mtoto sasa,
He will wake him up at night. Hey, wake up.
anamwamsha tu, we kijana amka, sasa uko tayari, nenda kamchukue bibi harusi wako.
Now you are ready. Go and get your bride. He will jump out of bed.
Ataruka, atachukua vijana wake wadogo,
He will get his young man. And they will go now to the village of the young girl.
na sasa watakwenda katika kijiji cha yule binti.
And when they are going through the village, they are having flashlights.
Na wanapopita kuelekea kwenye kile kijiji, wanakuwa wako na taa
Yes, and they are burning their flashlights.
na wanakuwa wako wakiziwasha,
Yes, and they are going through the village.
wanakwenda mpaka kwenye kijiji na wanapiga tarumbeta
And they blow the trumpet. And they were waking up the whole village.
na wanakiamsha kijiji kizima, na watu wanaamka.
And people are waking up. Kwani kuna nini inaendelea?
Nini kinaendelea?
What is that noise?
Nini kinaendelea?
And they come up and they see flashing lights.
Na wanaona taa zikiwashwa
Yeah. And they see people dancing.
na wanaona watu wakicheza, nao wanajiunga na ile kundi, wanashangilia, kuna ndoa ya mtu leo,
And they are joining the group. Say, oh, it's so and so. He has come for the girl.
amekuja kwa ajili ya yule binti, amekuja kwa ajili ya binti yetu.
He has come for our girl. And what has the girl done
Na kitu gani binti anakuwa amefanya
during this time of waiting?
wakati wote huu wa kusubiri?
After the price was paid for her,
Baada ya mahari kulipwa kwa ajili yake,
she also began to prepare herself.
naye alitakiwa akae ajiandae.
She also made together with her mates.
Naye pia alikuwa anaandaa wasimamizi wake, anakwenda madukani, anakwenda
And she will go to the duka, yeah? She will go to the store. And she will look for a beautiful dress.
ataangalia gauni zuri,
She will prepare that dress to look beautiful.
ataliandaa gauni ambalo litamfanya akivaa aonekane mzuri.
She will prepare herself.
Atajiandaa na yeye mwenyewe,
She will not play around with other boys.
hatocheza cheza na wavulana tena,
She will not even have any time for that.
hatakuwa hata na muda tena kwa ajili ya mengine, kwa sababu tayari ameshachaguliwa na mwenyewe.
Because she has already been chosen. Isn't it wonderful to be chosen?
Kuchaguliwa ni kitu cha ajabu, unajua.
It's something wonderful to be chosen.
Hivi ni kitu cha ajabu kwani kuchaguliwa huko, si ndio?
Sindio? To be wanted.
Kutakwa na mtu, kuhitajiwa.
Hallelujah. You know that God wants you.
Unajua Mungu anakuhitaji wewe.
Where you are seated, God wants you.
Pale ulipokuwa umekaa Mungu alikuona.
Just like the Samaritan woman,
Kama huyu mwanamke wa Kisamaria
she was there at the well, and Jesus told her, this water here, you will thirst again.
alipokuwa pale kisimani, na Yesu akamwambia, haya maji hapa
You will thirst again.
ukinywa utapata kiu tena, si ndio?
Sindio? But the water that I will give you will become a spring inside of you, welling up into everlasting life.
Lakini maji nitakayokupa mimi yatafanyika kibubujiko ndani yako, yatachemka milele na milele.
Hallelujah. You Is spirit.
Kwa sababu
God is spirit. Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Hallelujah. And those who worship him must worship in spirit and truth.
Haleluya. Na wale wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli.
You know, a time is coming, and now is, when you will not worship God on this mountain or in Jerusalem, but you will worship him in spirit and in truth.
Unajua wakati unakuja, na sasa ndio huu, ambapo hamtamwabudu Mungu katika mlima huu Yerusalemu, ila mtamwabudu katika roho na kweli,
Because God is seeking for such to worship him.
kwa sababu Mungu anatafuta watu kama hao wapate kumwabudu.
His eyes are going to and fro all over the world, seeking for those hearts that are fully committed unto him.
Macho yake yanazunguka duniani kote akitafuta hiyo mioyo ambayo imejitoa kikamilifu kwake.
The ones who are putting their dresses ready.
Wale ambao wanavaa gauni zao za harusi,
The ones that are making themselves and preparing themselves because they know the bridegroom is coming.
wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya harusi, kwa sababu wanajua bwana harusi anarudi, bwana harusi anarudi.
The bridegroom is coming. And she was there, and she was sleeping, and she was having her wedding dress on.
Naye yuko pale bibi harusi alikuwa amelala, naye alikuwa tayari yuko na gauni lake la harusi, amekwisha vaa tayari.
Ameshavaa. Hallelujah. And she's sleeping there, and she's dreaming, and she's seeing herself getting married to the bridegroom.
Haleluya! Amelala pale, naye anaota na anajiimbia mwenyewe kwamba unaolewa na bwana harusi.
She's seeing him coming, and she is just ready.
Anaimba kwamba anakuja, naye yupo tayari tu kwamba wakati wowote, wakati wowote, wakati wowote atakuja,
That any time, any time, any time he can come. I will not defile myself. I will not defile myself
wala sitajichafua mwenyewe kwa dhambi,
with sin. I will not defile my mind.
wala sitachafua ufahamu wangu,
I will not defile my body.
wala sitachafua chochote mwili wangu,
My body. I will not defile my clothes.
wala sitachafua nguo zangu,
But I will be ready for my bridegroom.
ila nitakuwa tayari kwa ajili ya bwana harusi wangu atakapokuja.
When he comes, when the trumpet blows, I will be ready.
Wakati tarumbeta litapigwa, nitakuwa tayari.
There she is sleeping.
Kisha analala pale, na ghafla anasikia,
And all of a sudden, she's hearing. She wakes up.
anaamka, anasema nini?
This is what? Is he here?
Nini, yuko hapa?
And she comes out of the house.
Naye anatoka katika lango, kisha anasimama,
And there she stands, the beautiful bride.
na yeye ni bibi harusi nzuri, na yeye ni bwana harusi nzuri pia.
And he's a beautiful bridegroom. Hallelujah.
Haleluya!
And when the bridegroom sees his bride, his heart is full of joy.
Na wakati bwana harusi anamuona bibi harusi wake, bibi harusi wake yuko amejawa na furaha,
And he is now allowed to take his bride home.
na sasa anaruhusiwa kuchukuliwa na bwana harusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know that you are the bride of Christ?
Je, unajua kwamba wewe ni bibi harusi wa Kristo?
And he is getting ready.
Na yeye anajiandaa,
He is getting ready.
anajiandaa,
He is getting ready.
anajiandaa,
He is getting ready to come for his bride.
anajiandaa kuja kwa ajili ya bibi harusi wake.
And we as his church here,
Na sisi kama kanisa lake hapa
we are getting ready for him.
tunajiandaa kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't be of sorrow.
Usiwe na huzuni, usilie, futa machozi yako.
Don't cry. Wipe your tears. But you are saying, labda unasema asubuhi ya leo, but things are tough.
Labda unasema asubuhi kama mambo ni magumu,
It's dark.
ni giza, ni uovu, ndio,
It's evil. Yes. And it will get more evil.
na bado uovu utaongezeka.
But when all these things happen, wars and rumors of war, famine and hunger,
Lakini mkiyaona mambo haya yakitokea, vita na tetesi za vita, kwa njaa pamoja na ukame,
sin and uncleanliness are raping our schools and our society.
dhambi hata na uchafu katika jamii zetu na katika shule zetu na maeneo, mkiona wakati huo, bado tutainua macho yetu,
At that time, we will lift up our eyes because our redemption is drawing near.
kwa sababu ukombozi wetu umekaribia,
And we will not stay idle.
na Nasi hatutobaki wakiwa, kwa sababu Yesu alisema, nitakapokwenda
Because Jesus was saying, when I go, it is good for you that I go away.
ni vizuri kwa ajili yenu kwamba mimi niondoke,
Because otherwise the Holy Spirit will not be able to come.
la sivyo Roho Mtakatifu hataweza kuja.
So the one that empowered me,
Kwa hiyo yeye anayenitia nguvu mimi,
the one who made me lay hands on the sick, the one who made me raise Lazarus from the dead, the same power, the same anointing that raised Jesus from the dead will come upon you, and he will empower you to be his body and to do his work here on earth.
yeye aliyenifanya niweke mikono juu ya wagonjwa, yeye aliyenifanya nimfufue Lazaro toka kaburini, nguvu ile ile, upako ule ule uliomfufua Kristo kutoka kwa wafu utakuja juu yenu, naye atawatia nguvu ili mfanyike mwili wake na kufanya kazi yake hapa duniani.
Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In these last days, let me tell you, my brother, let me tell you, my sister, you will not be able to make it if you are not empowered by the Holy Spirit.
Katika nyakati hizi za mwisho, acha niwaambie ndugu zangu, acha niwaambie ndugu zangu, hautuweza kufanikisha kama hujatiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
You need him.
Unamhitaji, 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 unamhitaji.
You need him. You need him. You need just like the disciples, just like Peter.
Kama ilivyokuwa kwa wanafunzi tu, kama ilivyokuwa kwa Petro pia.
Peter said, Jesus, I do anything for you.
Petro akamwambia Yesu, mimi nitakufa kwa ajili yako, niko tayari nife kwa ajili yako, nitafanya kila kitu kwa ajili yako.
I will die for you. I lay myself flat for you. I do everything for you. Where? You are going to deny me.
Wewe utakwenda kunikana wewe?
Me? No, me, I'm very powerful.
Mimi? Hapana, mimi nina nguvu.
Peter the apostle.
Naitwa Petro Mwamba.
Where?
We.
A girl, kasichana tu. We, ulikuwa pamoja na Yesu? Hapana, not me. Ah, sio mimi.
Hapana, sio mimi. Akakataa.
Si unamjua huyo?
Na alikutana na kasichana.
Unamjua huyo? Hapana, mimi simjui. We, simjui. Nasema simjui. The great Peter
Petro huyo huyo akamkana Yesu.
denied Jesus. The great Peter, the apostle, was crying, running away, hiding.
Petro mkuu mtume akaanza kulia, akakimbia, akajificha.
You need the Holy Spirit.
Unamhitaji Roho Mtakatifu.
If Peter needed the Holy Spirit, you need the Holy Spirit.
Kama Petro alimhitaji Roho Mtakatifu, na wewe unamhitaji.
And what happened to Peter on the day of Pentecost?
Na nini kilitokea kwa Petro katika siku ya Pentekoste?
Then when the Holy Spirit came upon him,
Siku ambayo Roho Mtakatifu alikuja juu yake, ule moto, akaanza kuhubiri katika mahali pale pale ambapo alimkana Yesu.
like fire, he began preaching in the same place where he had denied Jesus. Now he was not afraid anymore.
Sasa haogopi tena, akasimama na kuanza kuhubiri, na watu 3,000
He stood up and he began preaching. And 3,000 people got saved that day.
kwa siku ile waliokolewa.
Waliokoka wote.
Wote waliokolewa.
Hallelujah.
Haleluya!
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You need the Holy Spirit.
Unamhitaji Roho Mtakatifu.
When the Holy Spirit comes upon you, He will help you.
Roho Mtakatifu akija juu yako, atakusaidia, atakuongoza,
He will guide you. He will give you of His power.
atakupa nguvu zake.
Where you cannot, He can.
Pale ambapo hauwezi, yeye anaweza.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you, you have been thinking,
Baadhi yenu mmekuwa mkifikiri
mimi sielewi hiyo parabasha pa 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 pa, mimi sielewi hiyo.
kwamba mimi sielewi hiyo lugha.
Labda huelewi, lakini unahitaji. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit is important.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu, naye ni mtakatifu.
And He is holy. He is holy.
Yeye ni mtakatifu.
You need the Holy Spirit.
Unamhitaji Roho Mtakatifu.
You need the Holy Spirit.
Unamhitaji Roho Mtakatifu.
You need the Holy Spirit.
Unamhitaji Roho Mtakatifu.
When you are praying in another tongue,
Unapoomba kwa lugha nyingine,
when you are praying in another tongue, you are praying secrets unto the Lord.
unapoomba kwa lugha nyingine, unaomba kwa siri mbele ya Baba yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kamwe Kamwe.
Never. Sins against the Father and the Son is forgiven, but against the Holy Spirit, no.
Dhambi zote unaweza kutenda kwa Baba na Mwana, unaweza kusamehewa, lakini sio kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is holy.
Roho Mtakatifu ni mtakatifu.
That's why Jesus, when they saw Jesus being filled with the Holy Spirit,
Ndio maana Yesu, walipomwona Yesu akijawa Roho Mtakatifu,
it looked like a dove coming upon him.
alionekana kama njiwa akija juu yake.
You know a dove?
Unajua njiwa, unafahamu?
A dove will come, but if you scare him, he will go away.
Huwa njiwa anakuja, lakini ukimuonyesha hofu huwa anaondoka, ukimwogopa.
That's why David said,
Ndio maana Daudi alisema,
whatever you do, God, don't take your Holy Spirit away.
chochote unachofanya Mungu, usiniondolee Roho wako Mtakatifu.
Because he had seen in King Saul,
Kwa sababu alitenda,
he had seen in King Saul, he had seen
kwa sababu aliona kwa mfalme Sauli
a man
mtu
who had lost the Holy Spirit.
ambaye amepoteza Roho Mtakatifu anakuaje, aliona
And he saw the agony in his life.
na akaona matokeo kwenye maisha yake.
And he said, God, don't take your Holy Spirit.
Ndio maana akasema, Mungu, usiniondolee Roho wako Mtakatifu.
Don't take your Holy Spirit away from me.
Usiniondolee Roho wako Mtakatifu.
He had sinned.
Aliona,
Hallelujah.
haleluya,
He had sinned. Alifanya dhambi.
alitenda dhambi,
He repented.
akatubu
And he said, God, please, whatever you do, I know there is no offering I can give you.
na akasema, Mungu tafadhali, chochote unachofanya, najua hakuna sadaka ninayoweza kukupa,
It doesn't matter how many animals I will slaughter.
haijalishi nitachinja wanyama wangapi,
It will not help.
bado haitosaidia.
You don't see such things.
Wewe huoni hivyo vitu,
But a broken spirit and a contrite heart,
ila moyo uliovunjika na moyo ulio na
that is what you want.
huo ndio ambao Mungu unauangalia.
This morning, it doesn't matter where you are.
Asubuhi ya leo, haijalishi uko wapi,
It doesn't matter where you come from.
haijalishi umetokea wapi, Yesu anakupenda.
Jesus loves you. Even if you have sinned, the way David sinned with Bathsheba,
Hata kama umetenda dhambi kwa namna ambayo Daudi alitenda dhambi,
there is forgiveness for you this morning.
uko msamaha kwa ajili yako asubuhi ya leo.
Even if you have denied the way Peter denied Jesus,
Hata kama ulikana namna ambayo Petro alimkana Yesu,
there is forgiveness for you this morning.
uko msamaha kwa ajili yako asubuhi ya leo,
And there is a new beginning.
na kuna mwanzo upya kwa ajili yako.
Jesus loves you,
Yesu anakupenda
and he's calling you home.
na anakuita nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want to speak to those of you this morning
Na nataka niseme nanyi asubuhi ya leo
who are not yet filled with the Holy Spirit,
ambao bado hamjajazwa Roho Mtakatifu
with the evidence of speaking in tongues,
kwa uthibitisho wa kunena.
that this morning
Asubuhi ya leo
he wants to fill you completely, completely.
anataka akujaze kabisa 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 kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready for the Holy Spirit?
Uko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu?
Are you ready for the Holy Spirit?
Uko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu?
Are you ready for the Holy Spirit?
Uko tayari?
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you used to be filled,
Labda umekuwa ukijazwa na ulishajazwa,
but it is like your oil lamp has grown dry.
ila ni
Your oil lamp
sawasawa na taa yako ya mafuta imekauka.
imekauka. Hallelujah.
Haleluya.
You are like a well which is dried up.
Wewe ni kama kisima ambacho kimekauka.
Jesus said, I want to make you into a spring of water,
Yesu anasema, ninataka nikufanye ufanyike chemchemi ya maji ukimtiririka
welling up into everlasting life.
katika umilele.
On the last day of the feast, Jesus was standing preaching in Galilee.
Yesu alisimama akihubiri Galilaya
And he was crying to the people.
na akawa akilia kwa watu, akiwalilia
And he was saying, If anyone is thirsty,
Kama kuna yoyote mwenye kiu,
let him come unto me and drink.
acha aje anywe.
From his inner man shall flow rivers of living waters.
Kutoka ndani yake itatoka mito ya maji yaliyo hai.
And of that he was speaking of the Spirit that had not yet been given.
Naye alikuwa akiongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye bado walikuwa hawajampokea.
But on the day of Pentecost, when they were all gathered in the upper room,
Ila katika siku ya Pentekoste walipokuwa wamekusanyika katika chumba cha juu, upepo mkali ukaijaza nyumba ile,
a mighty wind was filling the house, and fires, tongues of fires were sitting on the disciples.
na ndimi za moto zikawa juu ya wanafunzi,
And they were all beginning to speak in other tongues
na wote wakaanza kunena kwa lugha nyingine
and glorifying the Lord.
wakimtukuza Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
And people were hearing their own languages spoken
Na watu wakaanza kusikia lugha zao wenyewe zikinenwa
by simple Galileans.
ile ile na watu wa Galilaya, wana wa kawaida kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
God will use you to preach the gospel in these last days.
Mungu atakutumia na wewe kuhubiri injili katika nyakati hizi za mwisho.
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.